Oh my, oh my.
Bwana, umesikia hii show ilikuwa inafanyika Dubai, One Festival, eh?
Yeah. Yeah.
Wakatoka wasanii wengi sana Tanzania hapa kwenda kutuwakilisha huko.
Yeah.
Umeisikia?
Yeah, sana sana.
Alikuwepo mtu mzima Diamond Platnumz, alikuwepo Vanessa Mdee, alikuwepo Nandy, Malomboso alikuwepo mule.
Yeah.
Alikuwepo na Rayvanny alikuwepo. Lakini issue kubwa imekuja kuleta utata baada ya mtu mzima HARMONIZE naye kuwepo pale.
Nice.
Sasa shida imekuja kutokea kwamba kwenye ile nyimbo ya Kwangwaru,
Yeah.
unajua ile nyimbo ya Kwangwaru walifanya wakiwa Mtumbili pale, enzi hizo HARMONIZE bado yuko WCB.
Iko bonge la collab.
Yuko kwenye kolabo kubwa.
Yeah.
Sasa baada ya kutoka WCB wakawa wanaonekana kwamba Diamond akijua anakwambia fresh, HARMONIZE na yeye fresh. Lakini sasa shida imekuja kwamba ile ngoma ya pamoja HARMONIZE kapanda kuiperform, Diamond hajaonesha support.
Yeah.
Sasa hatujajua kwamba hawakuongea au kwamba ndo wameamua bwana kama mbwai mbwai. Wewe issue unaionaje?
Kwanza kabisa najua kwamba Tanzania inahitaji pongezi kwa hii show ya One Festival ambayo imefanyika Dubai kwa sababu imeingiza wasanii wengi sana wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kulingana na nchi nyingine kama Nigeria ambayo imeingiza wasanii watatu, sijui wanne, ni wachache. Kuhusiana na issue ya HARMONIZE na Diamond katika perform pamoja katika nyimbo ya Kwangwaru ambayo alifanya collab, ilikuwa inaangaliwa na watu wengi. Na kila mmoja alikuwa anaangalia, je, itakuwaje hii issue?
Watu wengi sana wameifuatilia.
Je, HARMONIZE na Diamond zinaunga au baada ya HARMONIZE kutoka WCB kumekuwa pale kuna matatizo.
Kuna tatizo pale, maana mambo ya biashara haya.
Sasa ni issue ni kwamba tumeshuhudia kwamba Diamond kafanyaje, kauchuna katika nyimbo ya Kwangwaru kufanya collab pale Dubai pale katika One Festival. Sasa sijui nini kinachoendelea, lakini ni wazi kusema kwamba mahusiano sio mazuri.
Nimejaribu kuileta issue InstaFresh kwa sababu ni issue ambayo kidogo imeonekana inazungumzwa sana Instagram baada ya kuonekana Diamond hajatokea pale stejini wakati mtu mzima HARMONIZE akiwa ana perform nyimbo yake ya Kwangwaru ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Sasa watu wamehoji sana kwenye comment, wengine wameona poa bwana, si alijitoa, wengine wakaona lakini sio poa kwa sababu ile ni kitu kimoja, alafu wale walikuwa ugenini, kwa nini waoneshe tofauti zao ugenini hata kama kuna tofauti au hazipo? Kwa hiyo watu wamehoji sana hiyo kitu. Kwa upendo mtazamaji, nimeamua kuileta hii tuiangalie kwa upana. Wewe una majibu, acha tuachie wenyewe, na wewe mpendwa mtazamaji wetu tukuachie uendelee kuitafakari, lakini mimi mwenyewe naona poa tu. Au wewe unaionaje?
Mimi naona poa tu vyote na vile.
Poa tu, vyovyote poa tu.
Kwanza mimi mwenyewe niko the gang kwanza.
Wewe mwenyewe Konde Gang. Mimi WCB, ila fresh tu.
Oh my, oh my.
Bwana, kabla ya yote yote juu ya yote. Tutamsikiza kuhusiana na issue ya dada yetu Miss Vitamin U Rosa Ree.
Dada yetu yupi huyo? Okay.
Rosa Ree bwana amepewa kifungo bwana BASATA bwana, kutokana na video na ile video yake ile amefanya Kenya na msanii wa Kenya Timi inaitwa Vitamin U. Kafungiwa bwana miezi 6 bwana, kapewa na fine ya milioni 2.
Milioni 2.
Ya.
Yaani fine pamoja na kifungo.
Kwa makosa mawili.
Okay.
Ya, kosa la kwanza ni ile la video yake ile kushoot video ambayo ipo kinyume na masharti.
Ile video yake ile inamuonesha baadhi ya maungo yake ya mwili.
Yeah. Ipo kinyume na sheria nini ya sanaa yetu. Na kosa la pili bwana, alifanya video nje lakini kule hakuwa na kibali. Inabidi kibali kitoke BASATA.
Kutoka BASATA. Sawa sawa.
Yeah, kitoke BASATA. Kwa hiyo akujundika kama ametoka nje ya nchi bila kibali cha BASATA.
Okay.
Ya, issue kama hiyo bwana.
Tunajua kwamba Rosa Ree anavaa kupitia mziki, anakula kupitia mziki, sawa eh? Na mambo yake mengi anafanya kupitia mziki. Yaani mziki ndo Rosa Ree, Rosa Ree ndo mziki. Sasa kama wamemfungia, nafikiri miezi 6 pia ni adhabu ya kawaida sana kulingana na kile ambacho alikuwa amekifanya Rosa Ree. Kwa hiyo avumilie, atamaliza miezi 6, ataendelea na shughuli yake kama kawaida, kwa sababu hata yeye alikiri baada ya kuhojiwa, niliona posti yake akiwa anasema hakujua kwamba sheria zinasemaje. Kwa hiyo nafikiri na BASATA ile wameliangalia, ndio maana hata adhabu waliompa ni ya muda mfupi. Kwa hiyo tuachie BASATA na Rosa Ree mwenyewe.
Sasa kusema adhabu ya muda mfupi, lakini bado Ana muda wa kukata rufaa.
Okay, kama muda upo kukata rufaa, mimi sijui sheria inasemaje. Kama sheria inamruhusu ataongea nao na wao watajua wanafanyaje.
Watajua wanafanyaje.
Watajua wanafanyaje. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hii ni issue ya Rosa Ree, ndio maana kidogo tumekuwa tumepoa kwa sababu Rosa Ree issue aliyoifanya na ni bado binti mdogo, inaumiza yani. Inaumiza sana, na ndio maana hata BASATA hatufurahii swala la Rosa Ree kufungiwa kwa sababu ndio maisha yake. Kwa hiyo tumejaribu kuiongea kwa utulivu kidogo kwa sababu sio taarifa ya kufurahisha na wala haitufurahishi. Kwa hiyo tuachie BASATA, tumwachie Rosa Ree mwenyewe, wanajua wataimalizaje. Lakini hiyo ni moja ya issue ambayo ilikuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii.
Oh my, oh my.